Uchambuzi wa matokeo ya utekelezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchambuzi wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mafungu mahususi ya serikali kuu na mashirika ya umma ulibainisha mambo yafuatayo. Namba 1, dosari katika mkataba wa Mlimani City na Chuo Kikuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na mkataba wa makubaliano ya ujenzi wa mradi wa Mlimani City ambao ulianza tarehe 1 Oktoba 2004 na ulitakiwa kukamilika tarehe 1 Septemba 2006, kwa makubaliano ya mkodishaji na mkodishaji, yaani Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Mlimani Holding, mradi huu haujakamilika mpaka sasa. Mheshimiwa Spika, Mwenyekiti, uchambuzi wa kamati katika taarifa ya CAG pamoja na mahojiano ya uongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam umebaini dosari kubwa katika usimamizi na uendeshaji wa mradi huo, hali ambayo inaipatia serikali hasara. Dosari hizo ni kama zifuatazo. A. Sheria ya uwekezaji ya mwaka 1997 inaelekeza kuwa ili kibali cha uwekezaji kitolewe, lazima mwekezaji alete ushahidi wa kuwa na mtaji wa kutosha. Hivyo dola za Marekani 75 ambayo ni sawa na shilingi za Tanzania 160,000 kwa exchange rate ya sasa, zilizoonyeshwa kama mtaji kwenye hesabu za Mlimani Holdings ni kinyume cha sheria hiyo ya TIC inayohusu uwekezaji. B. Tansat Holding Limited ni miongoni mwa wanahisa wa Mlimani Holding, anamiliki hisa moja tu. Tansat Holding ametoa mikopo kwa Mlimani City jumla ya dola za Marekani 49 milioni 27 840. Kamati ilipata mashaka kuhusu nia ya mbia huyu kwa kuwa Mlimani Holding ana hisa 900 ambazo hazijauzwa, hivyo angeweza kununua badala ya kukopesha. Kamati inaona mbia huyu lengo lake ni kujinufaisha zaidi kwa kutoa mikopo, kwa vile riba anayolipwa itatolewa kwenye mapato ghafi kabla ya kugawa faida. C. Kwa zaidi ya miaka 13 tangu mkataba uingiwe, mradi wa ujenzi wa hoteli ya nyota 3 yenye vyumba 100 bado haujaanza, kinyume na makubaliano hayo, kuongeza gharama za kumaliza mradi na Botanic Garden. D. Kumekuwepo ukiukwaji mkubwa wa malipo ya pango ya ardhi ya Chuo Kikuu kama ilivyoonyeshwa katika kifungu 1.1j na 1 na 10.1 cha mkataba, kinaeleza kuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitapata 10% ya pango la mapato ghafi. Hata hivyo, kampuni ya Mlimani Holdings imekuwa ikifanya malipo ya pango kwa Chuo Kikuu 10% ya mapato baada ya kutoa gharama za uendeshaji, hivyo kuikosesha serikali mapato stahiki kinyume na mkataba. Kuikwaji kifungu 11.21 cha hati ya makubaliano mpangaji kinachomtaka Mlimani Holding kutopangisha mtu yoyote ambaye hajathibitishwa na mpangaji, yani Chuo Kikuu. Hata hivyo, ukaguzi umethibitisha kuwa Mlimani Holding amekuwa akipangisha wapangaji wengine bila kupata kibali cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hivyo kupelekea chuo kukosa taarifa sahihi za mapato ya kodi kutoka wapangaji wake. Kamati haijaridhishwa na mazungumzo yanayoendelea kati ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na mwekezaji wa Mlimani City. Mwekezaji huyo amekuwa akiyakataa mapendekezo yote ambayo yangekuwa na maslahi kwa pande zote mbili. Badala yake amekuwa akishikilia mapendekezo yenye maslahi kwake tu. Wakati huo huo, ameweza kuongeza eneo la maduka na maegesho ya magari ambavyo havikuwepo katika mkataba. Kama hiyo haitoshi, mwekezaji ameshindwa kuanza utekelezaji wa ujenzi wa hoteli na bustani. G. Mapitio ya mkataba yamebainisha kuwa mkataba huo hauelezi hali halisi ya ugawaji wa mali pindi mkataba utakapoisha miaka 50 au 85. Hakuna makubaliano rasmi yanayoeleza mgawanyo wa mali na miundombinu itakayokuwepo pindi mkataba utakapoisha. Athari ya jambo hili ni kuwa kuna uwezekano wa kutokea mvutano wa kisheria pindi mkataba huu utakapofika ukomo. Dosari nyingine ni kuhusu ushiriki wa serikali kupitia kituo cha TIC ambacho TIC na Mlimani City Holding wamekuwa wakibadilisha muda wa utekelezaji wa mradi mara kwa mara Kwa kumwongezea mwekezaji muda wa kukamilisha mradi bila kuhusisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa mfano, mkataba wa kwanza ulisainiwa tarehe 27 Februari 2006 na kumwongezea mwekezaji kipindi cha utekelezaji wa mradi hadi tarehe 30 Oktoba 2009. Mkataba wa pili ukasainiwa tarehe 13 Julai kabla ule wa pili haujaisha hapo 2007 kwa kuongeza muda wa utekelezaji hadi tarehe 30 Novemba 2013. Mkataba wa tatu ulisainiwa tarehe 10 Disemba 2014 ambao uliongeza muda wa utekelezaji wa mradi huo hadi Disemba 31 2019. Na haya mkataba unaonyesha kuwa ilitakiwa kujengwa nyumba 50 za kuishi, housing estates au villas. Kamati ilipotembelea mradi huu zilionekana nyumba 45 tu na nyumba moja yenye vyumba viwili vilivyotenganishwa na milango miwili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na dosari hizo zilizofafanuliwa katika ya A hadi I hapo juu, ni dhahiri mradi wa Mlimani City una dosari kubwa, hivyo kuinyima serikali mapato stahiki. Hivyo mradi huu unatakiwa uangaliwe kwa kina kuanzia mkataba wa kwanza hadi hapo ulipofika. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa Dege Eco Village Kigamboni ni wa ubia kati ya Shirika la Taifa la Hifadhi pamoja na Azimio Housing Limited, ambapo katika mradi huo Azimio ana hisa asilimia 55 na NSSF asilimia 45 kwa makubaliano uchangiaji wa ardhi na fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia ukaguzi uliofanywa na CAG na baada ya uchambuzi wa taarifa za hesabu zilizokaguliwa za NSSF kwa mwaka ulioishia Juni 3016, kamati imebaini kwa mradi huo ulisimamishwa na serikali tangu mwezi Januari 2016. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi mradi huo unasimama, jumla shilingi bilioni 216 mali ya wanachama wa NSSF zilikuwa zimetumika katika mradi huo. Mnamo tarehe 9 Novemba 2016, kamati ya PEC iliunda kamati ndogo kwa ajili ya kushughulikia kwa kina hoja ya mlimani wa mradi wa Dege. Kamati hiyo ilitekeleza kazi yake na ikaridhiwa na kamati yote kwa ujumla, na taarifa ya uchambuzi na mapendekezo ikapelekwa kwa Mheshimiwa Spika tarehe 13 Februari 2017. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha mnamo tarehe 20 Januari 2018 kamati ilitembelea mradi huu wa Dege na kujionea hali halisi ya ghorofa 156 zenye nyumba 3700 yani units, ambazo hakuna hata moja ilikwisha kamilika na kuuzwa. Kamati ilipata wasiwasi ya usalama wa fedha za wanachama kiasi cha shilingi bilioni 219 ambazo zimekwisha wekezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la mradi huu limechukua muda mrefu kukamilika. Kamati inasisitiza kufanya kila iwezekanavyo kuepusha upotevu wa fedha za umma zilizokwisha wekezwa hapo, kwa kuzingatia ukweli kwa mradi ule kuendelea kusimama unapungua thamani, yani depreciation, na kunakuwa na ongezeko la gharama za ujenzi, uharibifu na wa miundombinu, na hapo hapo serikali inaendelea kupata hasara.